Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndugu washiriki wa mahafali haya, nitangulie kusema kuwa kazi inayofanywa na chuo cha IHET ya kuzalisha nguvu kazi mahiri na kuendeleza ujuzi katika uendeshaji na matumizi ya mitambo mikubwa ni utekelezaji wa malengo yaliyoainishwa katika mipango mbalimbali na hasa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 na ajenda ya ukanda wa Afrika ya mwaka 2063, ambapo vimeainisha upungufu wa nguvu kazi yenye ujuzi mahiri kwenye maeneo muhimu ya uzalishaji kuwa ni moja ya changamoto kubwa zinazokwamisha jitihada na juhudi za maendeleo ya uchumi na watu katika nchi nyingi za Afrika. Mahitaji na matumizi ya aina mbalimbali ya mitambo mikubwa yameongezeka kwa kiasi kikubwa kufuatia utekelezaji wa miradi na uwekezaji mkubwa ambao unaendelea kufanyika hapa nchini na maeneo mbalimbali. Kama ilivyoelezwa na walionitangulia, baadhi ya maeneo hayo ni kwenye uchimbaji na uzalishaji wa bidhaa za madini, ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, bandari, majengo, mabwawa na kwenye shughuli za viwanda na uchukuzi. Mitambo hii ni ya gharama kubwa, inatumia teknolojia zinazohitaji weledi mkubwa kuziendesha na kuzitumia kwa ufanisi na tija, kunakohitaji waendeshaji na mafundi waliopata mafunzo na ujuzi stahili kama ninyi mlioko mbele yetu siku ya leo. Mabibi na mabwana, chuo hiki cha IHET ambacho kinaendeshwa kupitia uwekezaji wa sekta binafsi wa Watanzania ni miongoni mwa vyuo vichache vyenye usajili wa NACTVET vinavyolenga kuzalisha wataalamu kwenye kada zote za ufundi hadi kufikia ngazi ya diploma kitakapokuwa kimekamilika kabisa. Tafiti mbalimbali ikiwemo ile iliyofanywa na NACTVET hivi karibuni zinaainisha uwepo wa ombwe kubwa wa wataalamu kwenye kada hii ya ujuzi. Baada ya miaka muda mrefu wa nguvu kuelekezwa kwenye uzalishaji wa wataalamu kwenye ngazi za shahada, degree. Serikali ya awamu ya sita pamoja na msukumo ulioweka katika eneo hili zima la elimu imeipa msukumo wa kipekee swala la kuzalisha nguvu kazi yenye ujuzi kwenye kada hii ya elimu na ujuzi, ikiwemo kuelekeza utolewaji wa mikopo ya masomo kwenye baadhi ya ngazi na mafunzo za kada hii. Mabibi na mabwana, sehemu kubwa ya uwekezaji katika uchimbaji na uzalishaji wa madini upo kwenye eneo la mitambo mikubwa. Aidha, mojawapo ya changamoto kwa wachimbaji wadogo na wakati lipo kwenye upatikanaji wa huduma za mitambo ya uchimbaji na usafirishaji. Ni dhahiri kuwa uzalishaji wa nguvu kazi wenye weledi wa uendeshaji na ufundi wa mitambo utachangia kwenye ukuaji na uwekezaji wa ajira kwenye eneo la mitambo mikubwa na ya kati. Na hapa nichukue fursa hii tu kueleza ya kwamba uwepo wa chuo hiki unasaidia sana kuwafanya Watanzania wasio watazamaji katika sekta ya uzalishaji ya madini. Miaka kadhaa iliyopita kabla ya mabadiliko ya sheria, watoa huduma wengi na wasambazaji wa bidhaa katika migodi yetu mingi mikubwa hawakuwa Watanzania. Na moja ya kigezo kikubwa kilikuwa ni kwamba Watanzania hawajakidhi vigezo na hawana sifa katika baadhi ya maeneo. Lakini serikali imefanya mabadiliko ya sheria. Kifungu namba 105 cha sheria ya madini sura ya 123 kinalazimisha na kuweka haja Ya makampuni yote makubwa nchini kuhakikisha wanazingatia maudhui ya ndani, local content. Na hii imepelekea kuwapata Watanzania wengi sana hivi sasa ambao wanashiriki katika mnyororo mzima wa kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo nakubaliana na maelezo yaliyotolewa hapo awali ya kwamba hivi sasa lazima tuijenge nguvu kazi yenye ujuzi na ambayo inaendana na mahitaji ya soko. Mkakati wa serikali hivi sasa kwenye sekta ya madini ni kuhakikisha tunaongeza shughuli nyingi zaidi za uchimbaji wa madini.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.